Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, hii ni Mbiu ya Kusini ikikuletea habari kemkem. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na semina za uwakili na ujasiriamali zafanyika mkoani Morogoro. Watumishi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wapata nafasi ya mapumziko ya pamoja. Katika habari za kimataifa, nchi ya Brazil yaanzisha shindano maalumu la ufahamu wa lesoni. Na katika habari za muziki na maburudisho, kumtumikia Mungu hakutazami mapungufu tulionayo. Naam, hali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Watumishi wa ofisi za Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wamepata nafasi ya kushiriki mapumziko ya pamoja yenye lengo la kubadilisha mtindo wa kawaida na kuboresha afya ya akili na hivyo kuwafanya waongeze nguvu ya kazi. Tupate taarifa zaidi. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mhazini mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Atanas Sigoma amesema kuwa mapumziko haya yapo kila mwaka kwa watumishi wote na yamelenga kuwapa nguvu mpya ya kuendelea na kazi.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya safari hii ya pekee ambayo tumekuwa nayo kama watumishi wa Union ya Kusini mwa Tanzania hapa Kilwa. Na safari hizi ni safari ambazo ni za pekee sana kwa watumishi wanaofanya kazi katika mashirika ya kanisa. Tunatambua wazi kwamba tuna mapumziko ya mtu mmoja mmoja kwa maana ya likizo ambazo zinafanyika na mtu mmoja mmoja kila mwaka kupata likizo, na utaratibu wa kisera kupata likizo kila mwaka kwa utaratibu ambao umeratibiwa vizuri kwa siku ambazo hazizidi siku 28 kwa mtumishi kila mwaka anapaswa kwenda likizo. Lakini basi hii ni tofauti kidogo na ile ambayo ni likizo ya mtu mmoja mmoja. Haya ni mapumziko mafupi ya watumishi wote ambayo inawahusisha watumishi wote wanaofanya kazi katika mashirika ya kanisa kwa kadri hali ya kiuchumi inavyoruhusu. Inashauriwa kuwa na mapumziko haya ambapo watumishi huondoka kwa pamoja kwa ajili ya kuwa na mapumziko mafupi ya pamoja, kubadilisha mtindo wa utendaji wa kuwa ofisini na badala yake kuondoka kwenda mahali kwa ajili ya kutembea, kuzungumza kwa pamoja. Maana mkiwa ofisini hamwezi kupata nafasi ya kukaa pamoja kuzungumza masuala tu ya kawaida kama watumishi. Lakini mnapotoka kwa mapumziko haya basi mnapata nafasi ya kuzungumza pamoja. Kwa hiyo hii inakuwa ni tofauti na ile ambayo ni ya mtu mmoja mmoja ya mwaka ya kisela, ambayo mtu mmoja anaondoka kwenda huko kwao au mahali popote alipochagua kwenda kwa ajili ya shughuli mbalimbali kwa siku 28. Lakini hii inakuwa tu imepangwa kila mwaka kwa ajili ya watumishi kutoka pamoja na kwenda kwenye mazingira mengine, mahali ambapo wanaweza wakabadilishana mawazo na vitu vingine katika safari hizi za mapumziko ya muda mfupi. Sasa safari hizi zinamgusa mtumishi. Mtumishi katika taasisi husika. Kwa hiyo watumishi wote wanahusika kwenye safari hizi pale ambapo nafasi kama hizi zinatolewa na ofisi. Na safari hizi zina malengo kwa maana ya kwamba sasa watumishi wanapotoka hivi na kuwa eneo lingine kwa pamoja, wakibadilishana mawazo, wakitembea, wakizungumza mambo ya kawaida ambayo yanaongeza nguvu ya utendaji wa kazi. Mambo ya kazi tunayaacha kabisa huko, lakini tunarudi kupumzisha miili yetu vizuri kwa kushirikiana pamoja katika kubadilishana mawazo. Kwa hivyo baada ya safari hizi basi tunategemea kwamba watumishi wanapotoka kwenye safari kama hizi wanakuwa na mwanzo mzuri, yani hata ile morali ya kazi sasa inakuwa imepanda, imeongezeka zaidi.
Ni kama watu wanaokuja sasa kuanza tena upya, wamerefresh akili zao na miili yao ime refresh, na kwa hivyo tunategemea kwamba sasa utendaji unakuwa ni wa nguvu zaidi wanapotoka kwenye safari hizi, wanaporudi basi utendaji wake unakuwa unaanza kwa nguvu na kusonga mbele kwa nguvu. Kwa hiyo safari hizi ni safari ambazo zina faida kubwa kwa watumishi wenyewe, lakini na faida kubwa pia kwa shirika.
Naye Mchungaji Philbert Mwanga, mkurugenzi wa idara ya uinjilisti, amesema kuwa pamoja na kwamba wameenda kwa mapumziko, lakini hawajaacha uinjilisti pembeni kama anavyoeleza.
Tumekuja hapa katika matembezi kwa ajili ya wafanyakazi kama sehemu ya mapumziko, na tumebarikiwa sana kuona mambo ya kale katika eneo la Kilwa Masoko, Kilwa Kivinje, Kilwa Kisiwani. Ni mambo makubwa ambayo tumeyafanya. Pamoja na mapumziko haya, hatukuacha masuala ya uinjilisti nyuma. Tulibeba vitabu vizuri ambavyo tunajua kwa hakika vitasaidia wenyeji wa mji huu. Vitabu hivi, mojawapo ni kile kitabu kinachoitwa Tumaini katika Tufani, kitabu cha mwaka ambacho tumevibeba zaidi ya vitabu 60, tukaanza kugawa katika njia yote tulipo tunasafiri, maaskari tuliwapatia na watu mbalimbali. Lakini pia palikuwa na kitabu kinachoitwa Allah Anataka Amani. Ni moja ya kitabu kizuri sana ambacho kinajenga mahusiano mazuri kati ya Wakristo na Waislamu. Kitabu hiki kinaonyesha jinsi ambavyo tunaweza kutambua ya kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja, kwa lugha rahisi ya kwamba watoto wa baba wa imani Ibrahim. Kwa hiyo watu walipokea kwa furaha sana. Kuanzia bandarini pale wameving'ang'ania vikawa vimeisha, tukaleta vingine tena vimeisha, zaidi ya vitabu 40 na tulivigawa. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba vitawasaidia watu katika kuvisoma, maana imeandikwa katika lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, watumishi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wamesema wameshukuru uongozi kwa fursa hiyo ambayo ina manufaa sana kwao na hivyo itawasaidia katika maisha yao ya kazi.
Mwaka huu tumekuja retreat huku Kilwa. Na katika kuja kwetu huku Kilwa kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Imekuwa ni kawaida kwetu kwamba karibu kila mwaka tunakwenda mahali fulani kwenda kupumzika, kuona uumbaji wa Mungu na kuona tofauti mbalimbali ambazo kule ofisini hatuko nazo. Na kwa sababu hiyo basi imekuwa baraka kwetu sana kujumuika pamoja katika retreat hii na wafanyakazi wenzetu. Tumefurahi sana kwa kweli kuwa na retreat hii kwa sababu tumepata nafasi nzuri ya kuwa tunajichanganya na wenzetu wafanyakazi wote wa kila department. Tumekuwa tuko pamoja na viongozi wetu pamoja na wafanyakazi wa kila department, tumekuwa tukila pamoja, tukicheka pamoja, tukiongea pamoja, tumekuwa na wakati mzuri sana. Kusema ukweli tunafurahi sana, tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kuweza kutupatia nafasi hii ya kuweza kuja kupumzika na kubadilisha mawazo huku na kuona vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia katika maisha yetu na kujifunza mengi ambayo yalikuwepo huko nyuma katika historia yetu, ambayo mara nyingi sana tumekuwa tukiyasoma tu katika vitabu, lakini hatukulikuwa hatujawahi kuona. Lakini kwa kupitia katika matembezi haya au retreat hii, basi tumeona mengi ambayo tulikuwa tunasoma tu katika vitabu, lakini sasa tumeona kwa macho yetu. Tunawashukuru sana viongozi wetu. Tunaporudi kazini sasa hivi, basi tunaahidi kwamba tunaweza kwenda na kufanya kazi kwa nguvu zaidi, kwa sababu tumepata mapumziko, tumerefresh akili zetu, tunaenda kufanya kazi kwa nguvu zaidi na kwa weledi zaidi, na kazi itaenda mbele vizuri kwa sababu tumeweka akili zetu vizuri kwa ajili ya kazi.
Safari kama hizi zina utofauti mkubwa sana. Japo watumishi wanakuwa na likizo zao za kila mwaka, lakini utofauti mkubwa wa likizo na safari hizi kwanza zinatukutanisha wote na tunajikuta tunaishi katika yale maisha ya ukarimu, maisha ya kirafiki. Tunaweza kuongea mambo mengi, kufurahi kwa pamoja, tofauti na likizo. Likizo anaweza akaenda tu mtu mmoja kulingana na mwezi aliochagua, na wengine tukabaki na majukumu. Lakini retreat inatukusanyisha wote kwa pamoja na tunaishi sehemu moja, tunaamka, tunafurahi, yani tunaishi yale maisha ya mtu ya kinyumbani, ya kindugu, ya kirafiki, na tunafurahi kwa pamoja. Ndio tofauti mkubwa, na inatusaidia kutujenga upya Hasa kututoa katika yale maisha ambayo tulizoea ya majukumu ya kikazi, lakini tunabadilisha mazingira mengine ambayo yanafanya akili kurudi katika upya wake, ili tunaporudi tena katika majukumu ya kila siku, basi tunaanza katika kazi, katika nguvu mpya, mawazo mapya, maana kule tuliona vitu vingine, ile uhalisia, asili ya vitu, na vikatusaidia kubadilisha mawazo kutoka kwenye majukumu ya kazi na kupata sasa jambo lingine, ambapo tukirudi kwenye majukumu ya kazi basi tunaanza na nguvu nyingine. Kwa hiyo utofauti ni mkubwa sana, ni retreat ni ya maana zaidi kwa watumishi kulingana na hii likizo ya mtu mmoja mmoja.
Ziara hii huko mkoani Lindi ilipokelewa na Mchungaji Mtango, mchungaji wa mtaa wa Lindi, ambaye amewashukuru viongozi kwani pamoja na mapumziko walioyafanya walifanya uinjilisti kwa njia ya kugawa vitabu.
Ninamshukuru Mungu kwa fursa ambayo ametupatia kupokea ugeni wa wafanyakazi wa unioni yetu ambao wamekuja kwa ajili ya mapumziko na matembezi. Lakini ujio wao kwangu binafsi na kama kanisa umeambatana na fursa ya uinjilisti, kwamba katika ujio wao walikuja na vitabu kadhaa vya kugawa kwa ajili ya kueneza injili yetu kwa wenyeji wetu katika mazingira haya, vitabu maalum kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu, lakini pia na vitabu vingine kwa ajili ya kueneza injili. Kwa hiyo pamoja na kuwepo kwao wakipumzika, kupunguza changamoto katika maisha, lakini pia imekuwa ni fursa nzuri kwa ajili ya uinjilisti. Kwa hivyo ninatoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya uwepo wao na nawakaribisha tena katika mtaa wa Kilwa na katika maeneo mengine ya kitalii kama walivyokuja kuyatembelea.
Mapumziko haya pamoja kwa watumishi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imekamilika na kama ilivyoelezwa ipo katika mipango ya kila mwaka, na hivyo watumishi wanarejea kazini wakiwa wamehamasika zaidi kuendelea kutumika kwa ajili ya Bwana. Na mhongereni sana watumishi kwa ziara hiyo. Na hivyo basi, mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Idara ya uwakili katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imeendesha semina ya ujasiriamali kwa muda wa siku mbili katika kanisa la Waadventista Sabato Morogoro mjini. Taarifa ya mwanahabari wetu Baraka George inafafanua zaidi.
Ni semina ya ujasiriamali iliyoandaliwa na idara ya wakili katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Semina hii yenye kauli mbiu ya boresha kwanza ulichonacho ndipo uanzishe kingine, imelenga kumwezesha mshiriki kufungua milango ya kibiashara ambayo itamsaidia kumudu maisha yake na zaidi ya yote kumtolea Mungu zaka na sadaka.
Na kanisa letu limekuwa na changamoto ya vipato kwa washiriki, na ndiyo maana makanisa yetu mengi yana miradi lakini haisongi mbele, mengine yanachukua muda mrefu kwa sababu vipato vya washiriki vimekuwa havina tija ya kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na makusudi haya yamekuja kwa sababu tumekuwa na mhamasisho wa kuambia watu watoe, watoe, lakini tulikuwa hatujawa na mhamasisho wa kuambia watu wapate. Sasa ni mbinu za kuwaleta waweze kupata, wafumbuliwe akili namna gani watafute na namna gani wauze.
Kwa miaka mingi iliyopita, mafunzo mengi yalikuwa yakitolewa katika uwakili kuwashauri washiriki waweze kutoa zaidi, kumtolea Bwana. Lakini kutokana na ya kwamba imeonekana baadhi ya washiriki hata cha kutoa hawana. Kwa hiyo semina hii inakuja kuwafanya washiriki waweze kupata kipato, na katika kupata kipato hicho waweze kumtolea Bwana, na pia waweze kuboresha maisha yao binafsi katika familia zao.
Naye mkurugenzi wa idara ya wakili katika jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Mchungaji Jonas Singo, ameshukuru ujio wa semina hizo ambazo zitawasaidia washiriki wengi kufanya maamuzi ya kupiga hatua kwa vitendo.
Tunamshukuru Mungu sana kwa semina hizi za uwezeshaji kiuchumi, ujasiriamali pamoja na kufungua vichwa, ili watu waweze kuwekeza, watu waweze kuzalisha, watu waweze kupata kipato kwanza cha wao wenyewe kukaa vizuri, lakini pia wapate nafasi ya kumtolea Mungu ili kazi ya Injili iende.
Akizungumza kwa niaba ya washiriki wengine, Mzee Simon Mdee amesema semina hiyo imewafungua akili na sasa wanaenda kutekeleza.
Pamoja na wajumbe kutoka Union na Conference wa uwakili na afya pamoja na watoto. Kwa kweli imetubariki, imetufungua akili. Kumbe tulikuwa na akili lakini tulikuwa hatutumii vizuri. Wakati mwingine tulikuwa tuna mitaji lakini hatujui tufanye nini, nani tunawafanyia biashara. Akiba zetu tulikuwa tunatumia ovyo wakati mwingine, lakini semina hii imekuja kwa wakati, kwa sababu kila mtu anahitaji maisha mazuri.
Semina ya ujasiriamali iliyoendeshwa na Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kupitia idara ya uwakili imehitimishwa katika kanisa la Morogoro mjini. Aidha, washiriki wameomba kuhudhuria semina hizi ambazo zitawasaidia kupiga hatua kwa vitendo katika maisha yao. Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Morogoro mjini, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tunaangazia macho kutoka jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Maandalizi ya mkutano wa Kizota Net yameendelea na waumini wametakiwa kujiandaa kwa kualika na kuwafikia maelfu kwa mbinu mbalimbali. Tunaungana na Mchungaji Harun Kikiwa aliyetuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika mtaa wa Mpemba, mahali ambapo mitaa mitatu, yaani mtaa wa Tunduma na mtaa wa Tunduma Central wamekutanika pamoja kwa ajili ya kupokea ugeni wa Union kwa ajili ya maandalizi ya mikutano ya shangwe katika njia yake itakayorushwa kutokea kule Kizota, Dodoma.
Kizota 2021. Kizota 2021. Kizota 2021.
Nipo katika msafara wa pamoja na wakurugenzi wengine katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Tunapita katika field na conference mbalimbali na makanisa kwa ajili ya kuhamasisha juu ya mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika katika kanisa la Kizota katika jiji la Dodoma, mkutano ambao utarushwa moja kwa moja na vyombo vyetu vya kanisa la Waadventista wa Sabato vya habari pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Mkutano huu umepewa kauli mbiu shangwe katika njia zake. Utahubiriwa hapo, na sasa tupo katika dakika za mwisho za maandalizi, na tunatoa wito kwa kila mmoja anayesikia, ambaye amesikia juu ya mkutano huu kutangaza zaidi katika vyombo mbalimbali, kupitia simu za mkononi, kupitia redio, kupitia runinga. Matangazo yatakuwa yakitolewa, tupashane habari ili kila mmoja aandae kituo. Kama mtu ana vyombo vyake katika nyumba yake vya runinga, anaweza kakifanya kuwa kituo. Tuanzishe vituo katika maeneo mbalimbali ambapo pana watu, ili waweze kupokea mahubiri hayo kupitia vyombo vyetu vya habari. Na naamini kwamba kwa mwitikio huu unaouona, makanisa yataandaa watu, yataandaa vyombo, yataandaa mazingira ya kufanya watu wote waweze kupokea mahubiri haya, na wengi wataokolewa kupitia ujumbe huu utakaoletwa na Mchungaji Mark Walo Malekana ambaye ni askofu wa kanisa letu katika Union ya Kusini mwa Tanzania.
Leo tuna semina ambayo imeletwa na Pastor wa Union, Pastor Nziku. Pastor Nziku ametuletea semina ambayo imekuwa na matumaini mazuri na mafanikio. Leo hii semina hii imechukua ni sehemu ya pili. Mwaka uliopita tuliwahi kupata semina hii, na leo mchungaji mwingine amekuja, ni mara ya pili. Kwa hivyo leo ina mafanikio mazuri, maana washiriki wameitikia mwitikio mkubwa, mwitikio wao ni mzuri, na tunaona mafanikio yatakuwa makubwa mbele.
Mipango tulionayo ni kufungua vituo kwa wingi, nasi kama washiriki tujitahidi kuhudhuria kwa wingi, pia tuweze kualika wageni wengi waweze kuhudhuria masomo haya. Ninawakaribisha sana, kwani masomo ni mazuri na yanatujenga na tukaribisha zaidi zaidi na ujio wa Kristo.
Tumepokea ugeni huu wa uhamasisho wa mahubiri yatakayofanyika Dodoma kwa vizuri sana, na tumebarikiwa kuwepo na viongozi wa kutoka Union na kutoka conference au mafield ya kwetu tumekuwa nao hapa Kwa hiyo ni jambo la kupendeza sana, na jambo lingine la msingi ambalo tumehamasishwa hapa Mpemba katika kituo hiki ni kwamba tutakuwa na mahubiri makuu yatakayofanyika mji wa Dodoma kuanzia tarehe 5 mwezi wa 6 na kuendelea. Kwa hiyo tumebarikiwa kwa uwepo wa viongozi hawa hapa Mpemba, na niwatakie tu kila la heri wenzangu wote tunapojiandaa kwa ajili ya mkutano huo, na Bwana atatubariki sana, na asanteni sana. Tujiandae wote, na vituo wametuhamasisha tuwe navyo, na tutakuwa na vituo hapa Mpemba na sehemu zingine, kwa sababu hapa tupo kama na mitaa mitatu.
Kutoka hapa hapa Mpemba, mahali ambapo watu zaidi ya 300 wamehudhuria kwa ajili ya kupata maandalizi na kuandaliwa kwa ajili ya kuandaa vituo vingi. Ni mimi Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa wa Lake Tanganyika Field.
Naam, asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Siku ya wavumbuzi duniani iliyofanyika katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati huko mkoani Dodoma imeadhimishwa pia katika makanisa mahalia, na hivyo imeleta mwamko mpya kwa wanachama wa chama hicho na kuonyesha watoto wanavyoweza kushiriki katika mambo mbalimbali ya kuwajenga ikiwemo kukambika. Mbiu ya Kusini ilitembelea kanisa la Adventista wa Sabato Salasala na kuona ilivyoshiriki katika sikukuu hii muhimu kwa idara ya wavumbuzi. Tupate taarifa zaidi.
Uwepo wa siku ya wavumbuzi ulimwenguni kwa mara ya kwanza ama kwa hakika imeibua vipaji vya watoto hawa wadogo ambao hapo kabla hawakuwa na siku yao maalum. Historia imeandikwa, ambapo sasa kila juma la pili la mwezi wa 5 kwa kila mwaka vijana hawa wadogo watakuwa wametengewa siku yao maalum kwa kutambua kwa upana chama chao na kusherehekea kwa pamoja. Na hapa ni katika kanisa la Adventista wa Sabato Salasala, na tunaona vipaji vya watoto wadogo wakionyesha ujasiri wa kuhubiria umma, na hii inaleta maana halisi ya nitakwenda kuwafanya wanafunzi.
Think if you are doing the work of God.
Fikiria kama unafanya kazi ya Mungu. Hebu tujiulize, Tunaenda wapi?
Where are we going? Where does God want us to go?
Mungu anataka tuende wapi?
We are going to the world to spread the word of God.
Tunaenda kwenye dunia kusambaza neno la Mungu Na ujio wa Yesu.
and the coming of Jesus. Let's read from the scripture, Matthew 28 verse 19 to 20.
Mbiu ya Kusini ilipata wasaa wa kuzungumza na vijana hawa wadogo waliosimama mbele ya umma na kuhubiri, na haya ndiyo waliokuwa na ya kusema.
Nimejifunza tuwe tunasikiliza wazazi wetu na tusome neno la Mungu. Kitu ambacho kimenifurahisha ni pale nilipohubiri mbele, kitu kilichonifurahisha ni washiriki walivyokuwa wamefurahi.
Ninatakiwa kuwafundisha hadi watoto wenzangu ili siku moja wakiambiwa wahudumu wawe tayari na nitakwenda. Huu moto unanifundisha kuwa tuwe tayari kwenda kusambaza neno la Mungu.
Walimu nao hawakubaki nyuma na wameeleza jinsi walivyofurahia na kuipokea siku hii mpya maalum kwa wavumbuzi.
Katika idara ya huduma za vijana, siku hii ya wavumbuzi imefanyika kwa mara ya kwanza kabisa, haikuwahi kufanyika hapo awali, na uzoefu huu ambao tumeupitia siku hii ya leo unatujengea uwezo wa kuweza kuandaa siku inayokuja vizuri zaidi. Lakini pia watoto wamefurahia kutokea siku hii, kwani walikuwa hawajawahi kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo walikuwa wapweke au wakiwa, lakini kutokana na siku hii wamefurahia sana, wanatamani hata ingefanyika kwa muda mrefu zaidi. Hivyo kama viongozi wa idara za huduma za vijana makanisani, tunashukuru kwa kanisa kutupatia nafasi hii ya kufanya vitu kama hivi, na tunaomba viendelee ili tuweze kufikia malengo zaidi.
Ipokea na tunafurahi sana. Tumeona kwamba hawa watoto wamepata nafasi Ya kuweza kushiriki na kuweza kufanya kazi ya Mungu kwa nafasi kubwa zaidi, upana mkubwa zaidi. Maana nafasi walikuwa nao, lakini upana wao umekuwa mkubwa. Mtoto mdogo unakuta chini ya miaka 9, miaka 4, anakaa dakika zote anamhubiria mchungaji, anamhubiria mzee wa kanisa, na anatoa ujumbe ambao unawakilishwa na watu wanaupokea. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa katika ukuaji wa kiroho kwa watoto, na namna hii ikiendelea itawafanya wao wawe katika upendo dhidi ya kanisa. Watoto wanapenda, wanakuwa wanapenda kama sisi tulikuwa na makambi, wanapenda kukambika, wanaona kabisa ile umoja ndani ya Kristo ukifanyikiwa katika maisha yao. Lakini pia hata kuwajengea watoto katika upendo kati yao wao wawili, kutoa yale matabaka ya wao kushirikiana katika mambo mbalimbali, wanakuwa wakiwa hivyo, lakini chini ya upendo wa Kristo na chini ya mafundisho ambayo yanatuongoza.
Unapomtaja kijana mdogo, hukosi kumtaja mzazi. Na katika siku hii maalum ya wavumbuzi, wazazi nao hawakubaki nyuma kushiriki pamoja na vijana hawa wadogo, na wameonyesha furaha yao na mwitikio wao katika siku hii maalum iliyotengwa kwa ajili ya wavumbuzi ulimwenguni.
Imekuwa ni fursa ya pekee maishani mwangu kwa sababu sikuwahi kubahatika kuhudhuria kambi lolote, lakini kwenye kambi hili la wavumbuzi na mimi jana nimekuwepo na nikashuhudia moto ule ukiwashwa, na mara zote nilikuwa nikiona mioto ya kambi kwenye picha, sikuwa kimsingi nimeelewa wala kufahamu kwamba madhumuni ya ile mioto nini. Nilikuwa najua tu kwamba ni ile labda mtu amepotea anawasha ule moto, inakuwa ni rahisi wenzake kuspot kwamba kule kuna mtu, ndio maana panafuka moshi. Lakini jana nimegundua kitu kingine kwamba maana ya ule moto pia ni nuru.
Ufunguzi wa siku hii ulianza na ukambikaji na uwashaji wa moto wa kambi, jambo ambalo lilileta furaha kubwa katika nyuso za vijana hawa.
Nitakwenda, nitakwenda, nimtangaze Yesu. Nitakwenda, nitakwenda, nimuinue Yesu. Nitakwenda, nitakwenda, nimtangaze Yesu. Nitakwenda, nitakwenda, nimuinue Yesu. Wito wetu wasafiri wa kwenda mbinguni, twende tukalize kazi, tukapumzike. Yesu yuko mbinguni anasubiri, twende tumalize kazi tukapumzike. Nitakwenda, nitakwenda, nimtangaze Yesu. Nitakwenda, nitakwenda, nimuinue Yesu. Nitakwenda, nitakwenda, nimtangaze Yesu. Nitakwenda, nitakwenda, nimuinue Yesu. Nitakwenda, nitakwenda, nimtangaze.
Na mtazamaji, naamini na wewe pia umejionea mambo yalivyokuwa mazuri, na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Tukirejea mkoani Morogoro ambapo wakurugenzi wa shule za Sabato umetakiwa kuwa wabunifu katika kuandaa vipindi vizuri ambavyo vitawasaidia washiriki kuwahi kanisani. Kutoka mkoani Morogoro, mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa shule ya Sabato katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kionda, Mrs. Stella Nzota, ambapo amesema wakurugenzi wa shule ya Sabato wakiwa ni ubunifu katika kuendesha vipindi vya asubuhi kutawahimiza washiriki wengine kuwahi kanisani.
Na waomba wakurugenzi wa shule ya Sabato katika makanisa mengine wawe wabunifu, kwa sababu sio nyimbo tu hizi ambazo tumesema tuzibuni ili tufundishane, lakini kuna mambo mengine ambayo tunafanya ya kiubunifu yanayomfanya mshiriki Ahamasike kuwahi. Kwa hiyo nawaasa wale wakurugenzi wengine wawe wabunifu. Usifanye kitu cha jana ndio cha leo, ili mambo yawe tofauti tofauti, na watu wengine huwa wanaletwa na vitu vidogo vidogo tu, huwezi ukajua. Ubunifu wako ukishafanya vizuri, utashangaa hata wageni, hata sio Waadventista wanapenda kututembelea na kuona namna gani sisi tunaendesha vipindi vyetu.
Wakizungumza katika nyakati tofauti, vijana wa kanisa hili wameeleza sababu ambazo zinawafanya wachelewe kuwahi katika shule ya Sabato.
Najikita zaidi katika mitandao, na ukiangalia watu wengi wana spend much time katika kuangalia mitandao, hasa katika siku ya Ijumaa, kwa sababu wanaamini kuwa ni siku ya kupumzika, na hivyo hata kuwapelekea wao kuchelewa kuamka siku ya asubuhi Jumamosi kwa ajili ya kujiandaa kwenda kanisani.
Tuboreshe shule ya Sabato. Vijana wengi wanavutiwa sana na uimbaji. Hivyo basi shughuli kubwa na muhimu sana ni kuandaa nyimbo muhimu sana ambazo zitakuwa zinaimbwa katika shule ya Sabato.
Kwa upande wake, mwalimu wa watoto Bwana Jovin Jackson Sanga amesema pia watoto wanahitaji ubunifu katika programu zao, hivyo walimu wa watoto wasikariri mfumo wa zamani.
Ni muhimu sana, watoto wanapenda vitu vilivyobuniwa vizuri, vitu ambavyo vinaweza kuwavutia, na bahati nzuri wapo kwa umri wao, kwa wanatamani kila mmoja na kitu anachokipenda zaidi. Kama vile vitu ambavyo wanavipenda vitakuwa vimedisainiwa vizuri vikawekwa sawasawa, basi watoto wengi watakuwa wanavutwa sana kuja katika shule ya Sabato mapema sana.
Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Kionda hapa mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na hivyo basi tunapata nafasi ya kuelekea kivulini.
Karibu Kivulini, mimi ni Baraka George na leo nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza na Mary Abayo, miongoni mwa katibu muktasi katika jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ECT, ambayo makao yake makuu yako hapa mkoani Morogoro. Kubwa zaidi ambalo tutazungumza siku ya leo ni kuhusu maandalizi ya mkutano wa Kizota Net Event utakaofanyika katika jiji la Dodoma. Mary, karibu sana.
Asante.
Habari ya uzima?
Nzuri sana.
Uko sawa?
Vizuri.
Karibu sana Kivulini.
Nashukuru.
Ni matumaini yangu unaendelea vizuri na kazi.
Namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Tuzungumze kidogo kuhusu maandalizi ya mkutano huu wa Kizota Net Event utakaofanyika katika jiji la Dodoma. Binafsi yako wewe umejiandaje?
Kama kawaida mikutano hii imekuwa ni mikutano inayokuja mara kwa mara, lakini huu wa Kizota pia naona utakuwa ni wa kipekee kwa sababu tayari nina majirani ambao wamekuwa wakihudhuria katika mikutano hii pale nyumbani kwangu, na hata kipindi hiki tena natumaini bado nitakuwa nao.
Okay.
Ndio.
Na tuzungumze kidogo katika upande wa nyumbani kwako. Umepanga kualika watu wangapi?
Huwa nina wastani wa watu watano.
Okay.
Yes.
Na huna mpango wa kuongeza watu wengine?
Nina mpango kwa sababu kwenye nyumba za majirani pale nimeona kuna wanafunzi wa vyuo waliopanga. Kwa hiyo hata hao nao, kwa sababu ninaona tuna mahusiano mazuri, wataweza kuhudhuria mikutano.
Okay, tuzungumze katika upande wa kanisa ambalo unasali sasa hivi, kanisa la Waadventista Sabato Misufini. Labda kwa upande wa kanisa mnahisi ni maeneo gani ambayo mkiweka vituo basi watu watakuwa na ile hamasa ya kuja kuhudhuria kwa wingi zaidi?
Kwa upande wa kanisa tulishaanza mikakati. Mojawapo ya mkakati ni kukodi hizi sehemu wanazooneshea mipira, ili kusudi badala ya watu kwenda kuangalia mipira tu waweze kuangalia na mahubiri.
Okay.
Kwa hiyo huo ni mojawapo ya mkakati wa kanisa letu, lakini pia kuendeleza vituo vile vile ambavyo tulikuwa tukivitumia ambavyo pia vilikuwa na mrejesho mzuri.
Na una mpango wa kuongoa roho ngapi katika mkutano huu?
Kwa kadri Roho wa Mungu atakavyotenda kazi, yumkini zote.
Tamanio lako ni kuongoa roho ngapi?
Yaani mimi napenda zote zimuone Yesu.
Ni sawa. Na tunapoelekea sasa katika mkutano huu, vitu gani ambavyo tunaweza kuvitegemea kuviona ambavyo pia vinaweza vikawa ni vya kitofauti zaidi?
Kwa Kwanza mkutano huu cha kwanza kwa namna ya kipekee unaenda kuendeshwa na mhutubu mkuu ambaye ni Mchungaji Mark Walo Malekana ambaye ndiye mwenyekiti mkuu wa jimbo kuu ili la Kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo hilo peke yake linatosha kuwa upekee.
Okay. Neno lako la kuwaambia sasa washiriki katika makanisa mahalia, hasa katika upande wa maandalizi, kitu gani ambacho wanatakiwa wakifanye ili basi waweze maandalizi haya basi yaendelee kuwa mazuri, lakini pia watu waweze kuhudhuria?
Jamani, tualike watu, tuanze kualika watu kama tumechelewa, tuanze kualika watu, tuambie waje waweze kupata ujumbe huu wa matumaini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo ya Kivulini. Na mtazamaji, tunaendelea na Mbiu ya Kusini, na hivyo basi tunaungana na Bernard Chikowola atupitishe katika tweets za matumaini.
Tunaendelea na Mbiu ya Kusini na sasa ni kupitisha mitandaoni katika tweets za matumaini. Mtazamaji, kama ilivyo ada, tweets za matumaini ni udondozi wa tweets zilizochaguliwa miongoni mwa tweets za viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka sehemu mbalimbali duniani. Na kama kawaida tunaangalia tweets tatu, na tweet ya kwanza inatoka kwake mchungaji Doug Batchelor, naye anaandika akisema, nenda kwa Mungu na mahitaji yako yote na atakupa amani ambayo ni zaidi ya ufahamu. Na tweet ya pili inatoka kwake Ren Skit kutoka Marekani pia, naye anaandika, vikosi vya ushindi hupitia changamoto. Na tweet ya tatu na ya mwisho katika siku ya leo inatoka kwake mchungaji Ted Wilson, yeye ni mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, naye anatuandikia kutuambia, wacha tutumie wakati mwingi kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu ili tunaposhiriki ujumbe wa malaika watatu wengine watatuona tumejazwa na nguvu kutoka juu. Ni imani yangu kuwa umebarikiwa na tweet hizi za matumaini. Tukutane tena juma lijalo panapo majaliwa.
Asante sana Bernard Chikowola kwa tweets za matumaini, na hivyo basi tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, ni kutoka kwake Mchungaji Mark Wara Marekana, na yeye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali usiondoke.
Kazi ya kutunga, kazi ya kuandika kitabu na mchakato wake mpaka kichapwe na kiende kikaliwakilishe shirika hili, kanisa la Waadventista wa Sabato, inahitajika umakini mkubwa, sio mdogo. Na niwatie moyo tu waandishi na watunzi mlioko hapa, msivunjike moyo, msikate tamaa. Pamoja na yote yale, kweli unaweza ukaandika kitabu, umetumia nguvu nyingi, kikienda kwa walaji, kumbe wanakifananisha na kitabu kingine Nyaibago aliandika nyuma. Maana hivi vinafanana tu, mbona hakijaja na kitu kipya sana, lakini ni kizuri. Kwa hiyo ninasimama nikirudia rudia kusema ninakutieni moyo wanatawa, tusonge mbele. Kuna skopu nyingi ya kuandika na kanisa linahitaji Vitabu vinavyohusu mambo ya kiroho, ndio hayo tunavyoandika Haki kwa Imani na kama nilivyoviona, vitu vinavyohusu mambo ya kijamii, masuala ya ndoa na kadhalika. Kuna vitabu vya kisaikolojia vinavyohusu mambo ya social science, watu wanavitaka na tunavitaka kama kanisa, na kama havitatakiwa na wasomaji wa kawaida vinatakiwa katika universities zetu. Kuna vitabu vya uchumi. Moja ya area kwenye kanisa hili, na nina kazi, moja ya area kwenye kanisa hili, aspect ambayo hatukuikuzia katika falsafa yetu ya holistic human development ni uchumi. Tulikazia afya, tulikazia elimu, Mama White ameandika vizuri, tulikazia mambo mengi katika mambo yale aspect zinazomfaa, lakini hatukukaza sana kuhusu uchumi wa washiriki wetu, huku tukijua ya kwamba kazi ya Mungu itategemezwa kwa zaka na sadaka za hiari za watu wake. Na kama una washiriki hawana shughuli, una washiriki wenye uchumi mdogo, unategemea wakuletee zaka ya kuendeshea kanisa, kuendeshea university inawili, vyombo vya habari vinawili, publishing houses zinawili, na vitu vyote vinawili, mashule ujenge, hospitali ujenge. Unafikiri ni jambo rahisi? Si jambo rahisi. Na kama nikitaka kujenga hoja ya hicho, North America inakuwa kwa 2% katika church growth rate, lakini bado 80% ya world church ya finance inategemea nini? NAD, North America Division. Kwa nini? Uchumi, hali ya fedha. Sisi tunakuwa mpaka 37%, hasa Africa, division za Afrika, na hasa inayoongoza ni ECD. ECD ndio inaongoza katika kukua na kubatiza watu wengi zaidi, lakini mchango wetu ni kiasi gani? Si ndio tunabatiza watu, ukimaliza kubatiza wanakuambia umelowanisha suruali yangu, nipe ya kwenda nayo nyumbani. Hawa watu ni safi kabisa katika ufalme wa Mungu, ni candidates wazuri, lakini mchango wao kwa maendeleo ya kanisa ni just almost nothing, Pastor Ndiege. Kwa hiyo kuna scope kubwa ya kuandika. Kwa hiyo ninasimama kukutieni moyo wanataawa, songeni mbele. Hizi changamoto za kimuundo, changamoto za uandishi, changamoto za uhariri, kitabu kinaenda hakichapwi tena, yote yatakuwepo tu. Hivi vitu tunafanya kazi kwenye ulimwengu wa watu, kwenye ulimwengu wanaotaka testi fulani. Hatutaandika kitabu dhaifu ili watu wakakinunue kwa udhaifu wake. Hapana, hatutafanya hivyo. Lakini hata kitabu chako kikikawia, kaa tena muombe Mungu, andika kitabu cha radha nyingine. Waandishi lazima muwe na radha tofauti tofauti. Mama nyumbani hapiki wali maharage wiki nzima, watoto watatoroka nyumba yote, maana wanajua jioni ya leo tena ni wali na nini na maharage. Kwa hiyo kama uliwahi kuandika cha ndoa, usiwe mtu tu wa ndoa. Andika na chakula kingine, usije ukatorosha walaji. Andika. Waandishi mliojaliwa, kama alivyosema pasa wangu, umejaliwa kuandika Ndiege, kama umejaliwa kuandika, andika cha ndoa. Safari nyingine utakapoandika, andika kitu kingine. Yani wajue huyu mpishi anajua kuchanganya nini mapishi. Leo anakula wali kwa maharage na mboga za majani ya maboga, mulo mwingine tena na. Kwa hiyo kwa kifupi, nisiwachukulie muda, niseme songeni mbele, msikate tamaa. Changamoto ni ngazi ya mafanikio, msikate tamaa. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya kanisa la Waadventista Sabato Tanzania na kwa niaba ya kiongozi wenzangu Dr. Rekundayo, tunakushukuruni sana kwa kujitolea kwenu. Waambieni ambao hawakuja, huenda kwa kukata tamaa, nendeni mkawatie moyo. Haya mijadala iliyokuwa hapa tulitazame kwamba ni mijadala yenye afya. Hakuna mtu ambaye katika mjadala wa hapa ametupeleka nje ya mambo yanayopaswa kuwa. Kwa hiyo pelekeni habari njema ya kwamba TAWA ipo na kuwepo na ushindi utaonekana kupitia TAWA.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari. Semina za uwakili na ujasiriamali zafanyika mkoani Morogoro. Watumishi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wapata nafasi ya mapumziko ya pamoja. Katika habari za kimataifa, nchi ya Brazil yaanzisha shindano maalumu la ufahamu wa lesoni. Na katika habari za muziki na maburudisho, kumtumikia Mungu hakutazami mapungufu tulionayo. Na mtazamaji, tumerejea na hivi sasa tunapata nafasi ya kutazama habari za kimataifa. Kwa mara ya kwanza kanisa la Adventista Sabato nchini Brazil limetangaza shindano jipya la kupima uwezo wa ufahamu kwa wanafunzi wa lesoni wakati wa shule ya Sabato, ambapo kilele cha shindano hilo kitafanyika mwezi Novemba mwaka huu. Na yetu Eliesa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mara ya kwanza kanisa la Waadventista wa Sabato ukanda wa kaskazini na kati huko Brazil imetangaza programu mpya ya kujaribu ufahamu wa wanafunzi wa lesoni katika shule ya Sabato. Bom de Lição au mafunzo mazuri ni mpango uliozinduliwa hapo Aprili 30 ukidhaminiwa na mafunzo ya Biblia kutoka katika kituo cha utangazaji cha Novo Tempo. Bom de Lição itampatia mshindi zawadi ya safari baada ya mashindano hayo kufikia kilele hapo Novemba ya kwenda Novo Tempo katika studio kuu za utangazaji za kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni zilizopo Brazil. Washiriki 89 wanaoshindanishwa kwa njia ya mtandao, ambapo wawili watakaopata alama za juu wataingia katika michuano ya kwanza. Washiriki wa kwanza watakuwa ni Everton de Souza na Lois Carlos waliochaguliwa, na mchezo huo utagawanyika katika makundi matatu ambapo maswali yatajikita katika sehemu tofauti tofauti za lesoni ya robo ya kwanza iliyokuwa ikitoka katika kitabu cha Isaya. Katika kundi la kwanza, kila mshiriki atahitajika kujibu maswali manne, ambapo matatu yatakuwa ya kuchagua jibu lililo sahihi, ambapo kila moja lina alama 100 na moja lisilo na machaguzi likiwa linajibebea alama 150. Wakati wa mchezo, kila mshiriki atakuwa na nafasi ya kutafuta usaidizi kutoka katika Biblia au kundi la WhatsApp lililoundwa na mshiriki huyo. Kwa kundi la pili, kila mshiriki atakuwa na sekunde 60 kutafuta majibu ya kujibu maswali ya kweli au si kweli, na kila mshiriki atapata alama 50 kwa kujibu ndani ya wakati jibu lililo sahihi. Na katika kundi la mwisho, washiriki watajaribiwa katika suala la uwezo wa spidi ya kujibu, na hapo kitakuwa na maswali matano, kila moja likiwa linajizolea alama 200 kwa yule atakayejibu wa kwanza kwa swali la kwanza. Maswali mengine yatakayofuata yatashirikishwa pia watazamaji, na wao watakuwa na nafasi ya kushinda zawadi.
Na asante sana naitwa Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo, na hivyo basi tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Juma hili katika Mbiu ya Kusini tunakutana na dada mwenye mahitaji maalum aliyejitoa kumtumikia Mungu bila kujali hali alionayo. Mchungaji Haruni Kikiwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Jina langu Esther Uraya, nasali kanisa Mbozikati. Nimeanza mwaka akiwa na miaka 4. Lengo langu natamani kufungua kwaya ya mahitaji maalum pamoja na mkalimani. Mpango wa mahubiri kwa njia ya nyimbo. Watu mahitaji maalum lazima wakalimani wawepo Pamoja na mratibu kwa ajili ya mahitaji maalum mwenyewe watufundishe utaratibu wa kuimba. Peke yetu ni vigumu mpaka mtu anayesikia ashirikiane na mkalimani kutusaidia sisi viziwi. Wenyewe viziwi wanatamani sana kufika kanisani. Tatizo moja, ukosefu wa wakalimani wa hapa kanisani.
Naam, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kazi hiyo kubwa, na basi Bwana aendelee kuimarisha watu wake wanaomtumikia bila kujali hali zao. Na hivyo basi, mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari katika juma hili, na kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya msanii James Gayo ambayo tunaitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo, mtazamaji, ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na juma hili tumepata nafasi ya kutazama maoni yake Raymond Richard. Yeye anasema amenukuu fungu la Mithali 21 mstari wa 9 ambapo anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko kukaa katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Hayo ni maoni yake Raymond. Lakini maoni yake Aaron Mwanandewe, yeye anasema mzee amechoshwa na kelele nyingi za mama, hana hata raha nyumbani. Hivyo basi, mtazamaji, waweza pia kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Mashairi haya yanaimbwa naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Tukutane tena juma lijalo panapo majaliwa.
Shairi hili ambalo ninaenda kulitoa linaitwa Tumaini Lako Nani, na limeandikwa na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Nalo ni kama ifuatavyo: Unapokabili jitu refu kubwa sana, lile jitu litoalo povu, mate mengi kede kede, mwanadamu sio kitu na akupe nguvu zake, tumaini lako nani unapokabili jitu?
Jitu la parua na kufokafoka sana, latia hata kilema maisha kutiwa giza, laharibu na kuua kudhoofisha kabisa. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Majitu haya yatesa mtu kuwa kioja, yahitaji ushujaa kukabili hilo jeba. Wengi wamechanja mbuga, silaha chini kuweka. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Ukivaa udaudi Goliati hata simama, ndiposa jitu la Gathi hakika litaanguka. Bwana wetu wa majeshi, zake heshima na sifa. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Jitu lako kubwa nini lile likusumbualo, linyimalo usingizi, hofu latia mawazo, lapenyeza wasiwasi kuchana wako moyo. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Ndoa kufanyika jitu huvuruga akili, mme kuwa kama dubu kutia giza nyumbani, na mke kuwa upupu nyumbani hakukaliki. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Magonjwa nayo maudhi huharibu zako ndoto, ni jitu katili hili kudhoofisha mipango, latia hata simanzi kuchafua yako roho. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Na majitu yako mengi katika hii dunia, kubwa kabisa ni hili shetani akajoka, limeleta shida hizi katika hii dunia. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Tumaini lako nani unapokabili jitu? Yesu awe tumaini kukabili lako jitu. Yeye ndiye mahiri shujaa wa ulimwengu. Tumaini lako Yesu unapokabili jitu. Asante sana na Mungu akubariki. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Kweli Yesu ndiye awe tumaini lako unapokabili jitu.